Karibu ndugu mtazamaji kwenye meza ya funzo. Mimi naitwa Lucy John Bosco, na kama kawaida kwenye meza yetu tunakupa nafasi wewe mtazamaji, mzazi, mlezi, kaka, dada, kupata mambo mengi ambayo atakusaidia kumlea mwanao ama vijana wako. Leo nitakuwepo na mkufunzi wangu Dr. Ezekiel A. Kyogo. Likizo yake imeisha, kwa hiyo nimemrejesha ulingoni leo. Na leo mambo ambayo tutayaongea ama vitu ambavyo tutaangazia ni mambo gani ambayo yanatakiwa kufanyika kabla hujachagua msichana wa kazi akaenda kuangalia ama kulea watoto wako. Karibu sana. Kama nilivyosema kwamba Dr. Ezekiel A. Kyogo amerudi kwenye yale mapumziko ambayo nilimpumzisha, lakini issue leo kwenye meza ya funzo tutaangalia ni mambo gani ya kuzingatia katika kuchagua wasaidizi wa kazi majumbani. Lakini sitaki kusahau kuwashukuru wadhamini wetu ambao ni Seas Cape Hotel ambayo inapatikana Jangwani Areas, lakini pia tumepewa nguvu na Dash Communication. Kama unahitaji vifaa vyovyote vya teknolojia, kamera matata sana, unataka kufungiwa sijui CCTV nyumbani kwako, wacheki hapo kupitia nambari zao za simu ambao ni 0754 283 590 ama 0784 283 590. Wako Mbezi Goigi. Daktari, karibu.
Naam, naam. Asante sana.
Salama?
Salama kabisa.
Umetosheka na mapumziko?
Niko vizuri kabisa na afya njema, na mimi nashukuru tumeonana tena siku ya leo.
Karibu sana. Moja kwa moja, familia ama mzazi ama baba mwenye nyumba anatakiwa kuangalia vitu gani katika kuchagua msichana ama kijana wa kazi pale nyumbani?
Nadhani kitu cha msingi kabisa cha kuzingatia, kwa sababu najua kila familia ina malengo yake, yani ina goals zake na matarajio yake, kwamba familia inatakiwa awe na familia ya namna gani. Kwa hiyo hili ni la msingi kuliangalia kwamba je, yule mnayempata kuja kwenu atamiti matarajio yenu? Atafanya kama vile mnavyotaka wewe baba mama? Sasa japokuwa kuna changamoto nyingi hapo, kwa sababu mara nyingi sana kwenye jamii tumeona kwamba watu hawateki trouble, hawachukui muda kwenda kufanya tafiti ni binti gani au ni kijana gani wanaweza kumleta kwenye familia ambaye atafanya kama vile familia ambayo inavyotaka. Hili inawezekana pia kwa sababu nakumbuka hata kipindi cha nyuma kabisa kwenye masuala labda uchaguzi wa mke nini, wazee wetu wa zamani wanaangalia huyu mtu anaoa kwenye familia gani na tabia gani, walikuwa wanaangalia hadi ina magonjwa gani na nini, watakwambia kijana wangu pale unaweza sio, au pale ni sahihi.
Pale sio pale. Okay.
Kwa hiyo kwenye masuala mazima ya kumpata msichana, kwa sababu issue ya msingi hapa tunajaribu kuangalia kwamba tuna namna gani tunatengeneza malezi sahihi na namna gani familia iwe au watoto wakue vipi. Ni jukumu la lile familia yenyewe sasa kuona kwamba huyu tunayempata kuja kwetu anaweza akatengeneza akatusaidia kujenga kile ambacho familia tunakihitaji. Sasa najua kwa mazingira yaliyopo kumekuwa na changamoto hii kwamba watu hawasafiri wala hawaendi, yani wanaletwa kama wanachukua tu wadada wa kazi wanaagizia niletee na mimi nini.
Ndio. Wanaagizia tu, wanapiga tu simu.
Wengine hao hao wa mjini ambao wamekuwa na tabia mbaya, katoroka nyumba moja, anatoka kule anajifanya anatoka na dakwa tena anarudi kwenye nyumba nyingine.
Naenda nyumba nyingine.
Na wengine unakuta inakuwa deal sasa kati ya wale wadada wa kazi na huyo shangazi aliyowaleta, au wanafanya kwa muda tu, wanaiba, wanatawanyika upande wa pili, wanachukuliwa sehemu nyingine tena, wanarudi tena.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hakuna nafasi ile ya kusema unawachukua mahali fulani ambapo ukajua kacha yao, ukajua tabia yao, ukajua wale wazazi, hilo halifanyiki. Kwa hiyo ni changamoto pia. Na hii kwa nini naizungumzia? Kwa sababu naona iko linki kubwa sana kwenye swala zima la malezi. Kama tunaamua kumpata mtu mwingine kwa ajili ya kutusaidia kwenye malezi, ni lazima tuhakikishe tunapata mtu sahihi, mtu ambaye atamiti requirements za familia, matarajio ya familia katika ujenzi wa wale watoto.
Sawa sawa.
Hili ni lazima, ni la muhimu sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wazazi wasipuuze hilo
Hapo hapo kwenye lazima kuhakikisha tunapata mtu sahihi. Mtu tunampataje sasa?
kabisa kabisa.
Kama sio kuagizia kwa njia ya simu, ama inabidi sasa twende kijijini tufanye research, au kuna umuhimu wa kuwa na taasisi? Kwa sababu nakumbuka kipindi kilichopita uligusia tu kidogo tu kuhusu hizi taasisi.
Hiyo ni sahihi kabisa, kwa sababu tunakuendea, kwa sababu kampeni yetu kubwa Ni kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na malezi sahihi ili tutoke kule ambako sasa tulikotoka, kwa sababu jamii ina changamoto nyingi.
Ndio. Ndio.
Na hasa kwenye age ndogo ndogo hizi vijana wamekuwa waharibifu. Yaani ukizungumzia uhalifu umebezi sana kwa vijana, ukizungumzia matendo maovu yamebezi kwa vijana, mpaka tunauliza nini kimetokea kwenye familia. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kama walivyodiscuss wenzetu kwenye mada zingine kwamba kwa hali ya maendeleo yanavyokwenda ni ngumu sana kuacha kumtumia msaidizi. Kwa sababu pia unaweza kukuta baba na mama wanafanya shughuli za uzalishaji mali, lakini ili waweze kuwaendeleza watoto walio nao, na mmoja akifanya mwingine asipofanya, wanapwaya katika kuwaendeleza. Wakati mwingine wote wawili wanafanya, na wakitoka asubuhi wanakwenda mpaka jioni na hivi. Kwa hiyo unakuta wana watoto pale wanakosa mtu wa kuangalia, kwa hiyo wanalazimika sasa ya kupata hivyo.
Wanalazimika.
Lakini kitu tunachokiona cha msingi sasa ni wakati mwafaka kabisa kabisa kwa taasisi zinazohusika. Kwa mfano Institute of Social Work labda nichukulie, kwa sababu na mimi nimepata maarifa pale.
Mfano.
Pale kuna package kama za saikolojia, behavior, mambo ya tabia, na mambo mengine, empowerment, uwezeshaji na vitu mbalimbali.
Okay.
Umenielewa? Hata masuala tunazungumzia masuala ya child protection, whatever, vitu vingi, package kubwa sana inatolewa pale. Kwa sababu tumejikita katika msingi wa malezi, hawa wabinti kabla ya kuja kuingia huku, taasisi zifanye kazi ya kuandaa. Package yao ndogo tu inaweza kawa ya miezi 3. Anapochukuliwa anaweza akaangaliwa sasa. Na unajua mkishakuwa mmeingia kama darasani, kuna kuwa assessed kwamba huyu sasa kwa tabia yake na saikolojia yake alivyo na nini, wakati mwingine hawezi kwenda kule, au tunafanya kazi ya kufanya behavioral change kwa kumbadilisha sasa na yeye akae katika mkao unaotakiwa, kwa sababu anaweza kawa anapenda kufanya kazi, lakini mazingira na tabia yake aliyonayo yani bado haiwezi kujenga malezi kama tunavyotaka. Lakini kama kutakuwa na taasisi hizi ambazo zinaweza sasa zikafundisha kwenye level hii, itasaidia sana. Kwanza tuta improve quality ya hao wasichana wa kazi, yani thamani yao itaongezeka kwa sababu watakuwa wameandaliwa, wamefundishwa na nini, na wakapewa hata certificate, cheti cha kwamba amefuzu kwenye mambo ya housekeeping, mambo ya child psychology na mambo haya na nini na nini, tayari anakuwa na uelewa mkubwa, itaongeza thamani yake.
Kwenye mafunzo haya.
Kwa hiyo inapoongeza thamani yake, hata payment yake, malipo yake na yenyewe yanakuwa yanapanda. Lakini sio hivyo tu, tutakuwa tunatatua tatizo la ajira sasa kutoka kwenye ngazi ya chini kabisa. Kwamba hawa mara nyingi unakuta kama darasa la 7 wakimaliza, au mwingine amemaliza hata form 4 bado ana umri mdogo, hawezi kupata kazi, hawezi kufanya nini, bado huyu anahesabika kuwa ni mtoto. Lakini anapoingia kwenye huu mfumo tayari amejifunza, ana cheti na nini, tayari anakuwa ameweza kupata ajira yake, watu watakuja. Kwa hiyo wale walioko nje wataingia kwa training, lakini hata hao watoto ambao tayari wako majumbani, wazazi watahamasika kwamba hata mimi natamani mtoto wangu sasa aende kupata elimu fulani nzuri ya malezi ili kutusaidia kujenga familia bora, kujenga familia sahihi. Hili ni la msingi sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Shikilia hapo hapo. Umeongea vitu viwili muhimu sana.
Naam.
Kwanza mafunzo.
Ndiyo.
Lakini mafunzo yanapatikana wapi? Kwenye taasisi. Lakini swali langu je, gharama kama taasisi, kuna taasisi ambayo imesajiliwa ambayo inahusika na kutoa hayo mafunzo kwa wasichana wa kazi. Ni nani ambaye hawa wasichana, ni nani ambaye atawatoa kijijini kuwapeleka kwenye hii taasisi? Ni nani ambaye atakava gharama yote ya malipo nini kwa hiyo kwa hii training ambayo atapata huyu binti? Lakini kuna kitu kingine, umri. Swala mnaona liko very sensitive kutoka ukiangalia na sheria pia za nchi na mambo ya ajira, si ndio?
Yeah. Sahihi kabisa kabisa sana.
Na mara nyingi tunaona kwamba wasichana ambao wanatoka kijijini kuja kufanya kazi, aidha mama anapiga simu na shida, sijui kuna binti hapa yupo kamaliza la saba, yupo tu, tutamleta huko. Kwa hiyo nataka uniambie pia sheria zipo vipi, lakini pia kwa yule binti ambaye labda mazingira ya kijijini ni hatarishi, kwa mama yake anamleta kwenye huku mjini kutafuta kazi.
Ziko vipi? Sawa, hapo umeenda kwenye engo mbalimbali, lakini kadri tutakapokuwa tunaongea tutaweza kuna nini. Hili nalizungumza kwa sababu ni vitu ambavyo vinategemeana. Sheria ya mtoto inatoa makatazo kwa mtoto chini ya umri Wa miaka 18 kutumikishwa.
Ndio.
Kwa kumtumikisha kuna haki zake nyingi ananyimwa, haki za elimu, haki za kijamii, za kiuchumi na vitu vingine vyote hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo inazuia kabisa kabisa huyu mtu kutumikishwa. Lakini exception yake anasema chochote pia anachokifanya mtoto huyu kifanyike kwa maslahi ya mtoto, yani for the best interest of the child. Kwa hiyo inategemeana, kwa sababu unaweza kukuta huyu kwa mfano yuko kijijini au yuko mtaani. Akikaa mtaani kule kama hajachukuliwa kuja kusave au kuja kufanya shughuli yote, unaweza kukuta akaingia kwenye mambo mabaya akashawishika, lakini akawa pengine kwenye masuala ya umaskini, akapata mtu akamdanganya, akazalishwa mimba kwenye umri mdogo. Na mwingine kama hana shughuli ya kufanya akaingia hata kwenye vitendo vingine vya uhalifu. Kwa hiyo unaona pia kubakia kumwacha katika mazingira hayo, kwa sababu wengi unaweza kukuta wazazi labda hawana uwezo wa kufanya chochote, kwamba bwana sisi hatuna uwezo wa kumuendeleza, kwa hiyo mchukue tu aende huko mjini, umenielewa?
Ndio.
Lakini hili la msingi ambalo tumesema atakapofika akapata, kwanza itakuwa kwa maslahi yake mwenyewe, lakini atakuwa tayari ana knowledge, amejengewa, na hata haya mambo ya ukatili kwa yeye mtoto atakuwa tayari amefundishwa kwamba ukiona kuna mazingira ya namna hii kwako, hayo mazingira sio sawa sawa na wewe ni mdogo, au ukiona kazi za namna isiyo utaripoti kwenye vyombo husika. Haya mambo yote yatawezekana kama atakuwa amepita kwenye mfumo sahihi. Umenielewa? Kama amekuja amepata training na nini pale akaelekezwa vitu vipi vya kufanya, vitu vipi ambavyo hastahili kufanya, kuna vitu vipi vitakuwa ni ukiukwaji dhidi yake. Kwa hiyo sheria zipo kama anavyosema, lakini sheria hii ya mtoto pia imesema kwamba endapo kwamba kitakachofanyika kitakuwa kwa maslahi ya mtoto mwenyewe, hicho ni acceptable, kinakubalika.
Sawa. Okay.
Lakini ikiwa sasa kandamizo na vibaya kwa mtoto, sheria hapo inabidi iingie kati.
Sasa tuje kwenye gharama ya malipo sasa kwenye hizo taasisi ambazo unashauri kuwe kuna taasisi ambazo zitatoa mafunzo. Nani ambaye ana jukumu?
Jukumu la kufanya ya kwanza ni mara mbili.
Mzazi?
Nizungumzie kwamba mara nyingi unajua watu wamechukulia tu kwamba mfumo mtoto akishashindwa darasa la saba mzazi tena hana moyo tena wa kumuendeleza kwa sababu ameshindwa. Lakini lazima tuangalie talent au tuangalie mtoto kwenye ejio anaweza akafanya kitu gani kingine. Sasa ikionekana kama mtoto huyo anaweza kwenda kufanya swala la uangalizi kwenye familia, kwenye swala la malezi, basi mzazi anaweza pia akachukua jukumu kwamba kwa level hii kama kutakuwa kuna taasisi zinatoa maarifa hayo, atasema okay, apite kwenye short course hiyo ya muda mfupi ambayo itakuwa na cost kidogo. Lakini kwenye taasisi kubwa niseme wazi kama za ustawi labda institute, kwa sababu zinadili na ustawi wa jamii kwa ujumla, na zinajaribu kudili pia kuangalia namna gani zinawaondoa watu kutoka kwenye madhara. Ina maana hata cost zake zingekuwa ni kidogo, zinazowezesha mtu kuweza kumudu ili kusudi tu aweze kuingia kwenye hiyo nani.
Ni affordable ambazo zinaweza
Na baada ya hapo nafikiri kwamba kama nilivyosema mwanzo, tutakuwa tumepunguza matatizo mengi zaidi. Hawa wanaopata madhara mimba za utotoni, au wanaopata vitu vingine, au huyu ambaye amekuwa sasa kama asipofundishwa ataleta vitendo vya ukatili ndani ya nyumba. Si unaona kama yule dada mwingine ambaye alikuwa na tabia mbaya, ambaye alikuwa anamchezea mtoto kwenye sehemu kilichopita tumeongelea, ni kwa sababu huyu amekuja mzima mzima na tabia za kwao.
Ya kwenye kipindi kilichopita ya waliongelea.
Lakini kama kutakuwa kuna classes, kuna darasa ambalo linawatengeneza namna gani jinsi ya kuishi na familia, namna gani jinsi ya kuangalia watoto, namna gani vitu vya msingi ambavyo mtoto anahitaji, mtoto akifanya hivi inakuwaje, namna gani kujua kwenye saikolojia za watoto zikoje na vitu gani na nini na nini kwenye pakeji hiyo, na baadaye pakatoka akaajiliwa, atakuwa ni msaada kwenye familia. Lakini hii pia haiondoi kwamba mzazi sasa awe amenyosha miguu kuacha. Tunasema tu kwa sababu haiepukiki kumtumia msichana wa kazi, basi sasa huyu atakayokuwa amefanya nyumbani na wazazi wa play role pia wanapopatikana watenge muda, wawe na muda wa kumwangalia huyu mtoto ili kuhakikisha wanajenga familia tarajiwa, familia kama vile walivyotaka iwe, lakini sio vile tu walivyotaka iwe, familia ambayo itafiti kwenye jamii. Kwa sababu issue hapo sio kumlea mtoto wako wewe mwenyewe peke yako kama wewe ulivyo. Huyu mtoto unayomlea atatosha kwenye jamii? Yaani hatakuwa kero kwenye jamii? Atachangia uchumi wa taifa, atakuwa mwenyewe anajimudu kiuchumi, bado atachangia pato la familia, ataweza kufanya na mambo mengine, atakuwa na tija kwenye jamii. Huyo ndo mtoto anayehitajika.
Na hili ndio linatakiwa kwa sasa hivi kwa Tanzania, kwa sababu kama hatutajikita kwenye swala zima la malezi ya kuwaelimisha watu wajibu wao kwenye swala zima la malezi, ina maana hatutakuwa na taifa sahihi lenye malezi.
Sawa sawa.
Yeah.
Labda nikurudishe nyuma katika vipindi ambavyo wakati nimekupumzisha niko na wale mama zangu, tulikuwa tunaongea utaratibu ambao unatumika mara nyingi kwa wamama wakiwa wanawatafuta wasaidizi wa kazi. Watampigia labda mama mdogo kijijini, watampigia fulani, sijui nitafutieni msichana wa kazi sijui. Kuna tija kweli ya kuwa na agent?
Mimi nafikiri kwamba kwa uzito wa jambo hili kama tulivyosema, unapotazama swala zima la malezi unatakiwa uanze kufikiri wewe mwenyewe kwenye familia yako. Na unamchukua mtoto kwa malengo kwamba nataka huyu anayekuja awe na tabia fulani ili aweze kuwasaidia watoto wangu kukua na wakue kwenye malezi ambayo nayataka. Swala la kuagiza si baya, lakini labda pengine uwe na mtu ambaye ana ndoto na muono kama wa kwako. Hebu niangalie kwenye familia ambazo zimelelewa katika uadilifu. Familia ambazo labda zinamheshimu Mungu, zina heshima, zinajali hivi na hivi. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kubahatisha ukampata binti direct anakuja tu amelelewa kwao vizuri, anakuwa na maadili mazuri kiasi kwamba unampenda na atajenga maadili mema ya mtoto.
Okay.
Lakini pia hata anapokuja pia lazima ufanye wewe mwenyewe ufanye assessment, hata kama umemwagiza dada au mama mkubwa. Kwa muda mfupi unaokaa nao anaweza vitu gani, vitu gani vizuri, vitu gani sio vizuri kwao. Sasa hili ndio tunasema pia pale kuna umuhimu pia wa wazazi wenyewe kuwa na knowledge, kuwa na maarifa kidogo kuhusu saikolojia za kujua vijana, kuwajua watoto. Hili pia hatunalo mara nyingi, yani kwenye jamii halipo sana.
Tupo busy.
Kila mtu yuko busy. Na ndio maana tumeona hata kule walivyogusa kidogo tulipokuwa tunaangalia, niliangalia kipindi kile kilichopita kwamba nazungumzia mabadiliko yale mtoto anavyokuwa. Wengi kwa kushindwa kusoma saikolojia za watoto, badala ya kuwajenga tunawabomoa. Mtoto ameshaanza kuharibu, ameanza kuwa anakwambia toka hapo nyumbani nani nini, akirudi amesha ondoka kabisa usikae kwangu. Kumbe ndio unaenda kumkabidhi kwenye mikono ya wabaya, kwenye mikono ya shetani, kwenye mikono ambayo si salama.
Okay.
Lakini laiti kwamba ukiweza kustadi vizuri alivyo, ukajua kwenda naye na kumrekebisha inakuwa sawa. Sasa hili pia linatakiwa lifanyike kwa msichana wa kazi anapokuja, lazima ufanye assessment yake, ujue kwamba huyu ndio niliyomwagiza, ndio namhitaji, then aingie kazini.
Kwa hiyo tija ipo ama hakuna ya kuwa na agent sehemu, kama nataka msichana kutoka Morogoro, najua kabisa kuna agent pale Morogoro ambaye anaweza akanifanikishia?
Tija haipo kwa sababu mpaka agent awe na matarajio yale, yani lazima labda awe agent kama taasisi tunayozungumzia ambayo itakuwa inawatoa watu ambao wamekuwa trained. Lakini ukisema agent tu kumwagiza mtu ambaye yeye anachukua yoyote tu, itakuwa tija hiyo haipo, kwa sababu atakuletea mtu mwingine yoyote yule. Tume experience hapa watu wengine wameleta watu wengine wachawi, wengine vipi. Sasa agent hata angalia, yeye anaangalia tu, na mara nyingi wanachofanya kwamba anaweka cha kwake cha juu kwenye nauli. Sasa nauli bwana ni shilingi fulani, alafu yeye anatandika cha juu pale anaweka. Hiyo ndio anapata huyo agent, umeelewa?
Yeah.
Lakini kama kutakuwa kuna mfumo sahihi, kuna chombo mahususi ambacho kinahusika na training na nini, mtu anajua kwamba anaenda na wapata hawa watu eneo fulani ambapo watakuwa wamefundishwa, quality yao iko sawa sawa. Kwanza hata katika malipo mtu atalipa kwenye scale za standard ambayo inatakiwa. Lakini nilisema hili linaweza kuwa nzuri pia kwa sababu litakuwa linatatua changamoto pia za ajira kwa hawa wanaojifunza, labda walioelimika kwenye vyuo kwa level ya diploma, certificate, watapata opportunity ya kufundisha watoto kama hawa. Lakini pia tunaweza tukawapeleka kwenye mikoani huko huko, wakawa na madarasa ya namna hii ya kuandaa watoto ambao wanajiandaa kwenda kufanya kazi za ndani. Wataalamu kama watu wa certificate, wa diploma wanapata package ya kuwasaidia wale huko huko waliko. Labda anaenda Kigoma akasema kuna institution yetu ni hii na hii na hii inafanya kazi hizi, wale wanaojiandaa kwenda kufanya kazi za house boy au za nini, tutatoa package ya namna hii ya namna hii kwa bei fulani nafuu. Watu watavolunteer tu, kwa sababu unajua ukiwa kijijini kwanza unatamani kwenda mjini.
Umeelewa? Kwa hiyo utafanya chochote, kama anaweza kalima akafanya nini, akapata ada kidogo, akaenda pale akapata mafunzo, akapata cheti. Huyu anayehitaji msichana wa kazi, basi atakuwa anaomba msichana ambaye tayari amepata training fulani, ABC za malezi anazo, ndipo aje aweze kusaidia familia sasa.
Fursa hiyo naona daktari ametoa wazo, kwa natumaini wazo litafanyiwa kazi. Sitaki kuwasahau wadhamini. Bado tupo kwenye hoteli ya Seascape Hotel ambayo inapatikana Jangwani areas, lakini vile vile tupo na Dash Communication. Kama unahitaji kuwa na kamera nzuri, unataka kufungiwa CCTV nyumbani kwako katika kuhakikisha kwamba watoto wako wako kwenye mikono salama, unaweza ukawapigia simu kupitia nambari ya 0754283590, lakini vile vile wanapatikana kwenye nambari ya 0784283590. Daktari,
Naam, naam.
kwa kuwa haukuwepo na najua ulikuwa unafuatilia vipindi vilivyopita, lakini nataka tu ni kudadavulie kidogo baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tumeongea.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Naam, naam, naam.
Kuna mada ya mwisho ambayo nimeongea na mama zangu ambao niliwakaribisha studio. Niliuliza swala la ukaribu baina ya mfanyakazi wa ndani, aidha ni mwanaume ama mwanamke, na watoto wa nyumba husika. Yaani utakuta na labda kuna msichana binti yupo karibu sana na houseboy. Yaani karibu sana, ama yule binti yupo karibu sana na dereva wa nyumbani. Na unavyojua dereva kama ni dereva basi asubuhi ataenda yupo naye shule, muda wa kutoka ataenda naye, huwezi kujua atazurura wapi kwa sababu siku hizi kisingizio ni foleni. Unaongelea vipi? Kuna umuhimu wa kuwa na ukaribu ama hata kama upo mipaka iwe ianzie wapi?
Yaani kimsingi kama tulivyosema, huyu anayeingia kwenye familia yako ni sehemu ya familia yako, na maadili lazima yachungwe, yalindwe. Ni lazima kuwe na mipaka, uitengeneze mipaka kwa vijana wako wa kiume, lakini utengeneze mipaka pia kwa binti. Yaani wale waone kama ndugu zake tu au kaka zake wa kawaida, kwa sababu ukiacha hilo utaacha watoto wengine wadogo ambao kwenye familia wajifunze vitu vibaya. Na watoto ni wawazi. Nikueleze labda story moja. Yuko kijana ambaye alikuwa anawaangalia watoto hao wa kiume, lakini kwa kuna dada wa kazi.
Ndio.
Walipokuwa wakikaa wanashikana shikana wanafanya, watoto wadogo wakuja kuripoti kwa mama, dada, baba hivi na hivi na hivi, huyu amemfanyia hivi, amefanya na hivi na hivi.
Hivi na hivi, yeah.
Sasa vile vitu vinawabomoa watoto, haviwajengi. Kwa hiyo ni vizuri unapokuwa na mchanganyiko wa namna hii, lazima uweke mipaka kwa mtoto wa kike, lazima uweke mipaka kwa mtoto wa kiume, kwamba vitendo hivyo sio sawa sawa kufanya, au mazoea ya ukaribu sana, hapana, sio sawa sawa. Ukaribu uwepo tu kwa mahusiano kama ya kifamilia, kwa sababu dada, kaka, kaka, dada na mlezi wa mtoto.
Lakini muda mwingine daktari, utakuta labda kuna binti mfanya yule msichana wa kazi wanamfanya kama msiri wake kwa sababu tu ya treatment anayoipata kutoka kwa yule binti. Labda msichana akiwa na shida, binti wa kike sasa akienda kumface mama yake anamtolea ukali, niache nimechoka sana. Lakini akienda kwa msichana wa kazi anakaribishwa vizuri, hata kama kuna huo uhusiano wa kama mtu na dadake, lakini sasa anafanywa kama ndo msiri wa kuficha mambo.
Wa kuficha mambo. Hiyo kweli ni ipo, lakini sasa niseme tu kwamba ni jukumu la mzazi sasa, kwa sababu hapa tunazungumzia ujenzi wa tabia njema kwenye familia. Ndio maana mzazi awe na attachment na watoto wake, ajaribu kugundua vitu ambavyo anaviona haviko sawa sawa, kwamba humu ndani mbona naona kuna syndicate, kuna njama fulani ambayo wewe na huyu ni kama mna mambo fulani ambayo mnapeleka yanaendelea huku.
Okay.
Mzazi akishaweza kuona kubaini hivyo, anaweza akavivunja sasa, na akavunja akakemea, kwa sababu kama ilivyozungumzwa kwamba watoto mara nyingi wanapenda kutesti, kujaribu, lakini ni vizuri sasa kwa wewe mzazi kuwa na mtazamo wa kuona kwamba kipi kwenye familia yangu inaenda sawa sawa au kipi kinapungua, kipi hakiendi sawa. Naona mazoea haya sasa yamekuwa sio ya kawaida, naona hapa kama kuna siri, na ukiacha hayo yakaendelea kukua, haijengi familia kimaadili, bali inabomoa, kwa sababu yatakuwepo mambo mengine ambayo yanafanyika huyajui na ambayo yanaiharibu familia yako sasa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na macho na kutazama sasa namna gani. Sasa tunarudi pale pale kwamba sasa ni lazima familia iwe na muda wa kukaa na watoto at least kuwasikiliza au kuzungumza, na wala usipuuze hoja zao. Zile hoja sasa zikupe kichocheo Cha kujua kwamba hapa kuna tatizo, kwa hiyo lazima nifanye hivyo. Na tunazungumza haya kwa sababu tumeona mpaka hapa tulipofikia tulikuwa bado sana hatujatazama swala zima sana kwamba kwa nini malezi ni kila kitu.
Inakuwaje msichana kazi anakuwa na power ya kuiteka akili ya mtoto?
Yani kinachotokea kwamba msichana kazi anakuwa na power, mtoto anapokuwa anakuwa, yani kinachotokea kwamba anaangalia ile friendship closeness yani ukaribu, kwa sababu unaweza kukuta muda mwingi anakuwa naye. Sasa kama wewe mzazi ukiacha yeye awe na muda mwingi na mtoto bila mtoto kuona kwamba kuna baba ambaye pia au kuna mama, ina maana lazima atabezi kule, kwa sababu mtoto anachoangalia anajenga trust, anamwamini hasa yule anayekuwa karibu sana. Na ndio maana uone kwamba kama mama ukipotea muda mrefu, yeye akawa na dada tu, hata ukirudi nyumbani unaona hata kukuhagi hafanyi. Jamani njoo, yani unashindwa hata kunihagi hadi kunipokea, kwa sababu yeye ameshatengeneza ukaribu na dada na wala sio wewe.
Na dada.
Ndio maana tunasema kwa sababu wazazi ndio wenye mtoto, tujitahidi kuwa na nafasi kubwa sana ya kuonekana, ya kuloji mapenzi yetu kwa mtoto wetu. Mtoto afahamu sisi ni wazazi wake, na sisi tujue ni mtoto wetu. Ndio maana unakumbuka kipindi cha nyuma tulizungumzia ile changamoto ya mkatiko ule wa usikivu, mahusiano, kwamba mtu anaona awepo asiwepo poa tu, sawa tu, ni kwa sababu ile bondi inakuwa imevunjwa.
Ya mahusiano. Sawa tu, Imeshakufa.
Kwa hiyo wewe ukiacha sana dada wa kazi ndo awe tu anadili na masuala ya mtoto tu, inazidi kukatika ile bondi. Kwa hiyo mwisho wa siku atasikia dada akisema kuliko mama akisema au baba akisema.
Lakini mama, Sawa sawa.
Kwa hiyo turudi kwenye familia sasa kuangalia, kuhakikisha kwamba tuna play role yetu na sisi tunaweza kusikiwa kwenye familia na watoto wetu wathamini, wajue baba yupo, wajue mama yupo, na wajue mipaka kwamba huyu ni dada. Yaani wajue hivyo kwamba mimi na baba na mama, lakini huyu ni dada ambaye ananisaidia.
Huoni kama hili neno bize na kazi linatumiwa vibaya?
Yeah. Ni kweli natumiwa vibaya kwa sababu sio wakati wote watu wanakuwa busy. Kwa sababu wakati mwingine wanaweza kawa wazazi wana nafasi ya kurudi nyumbani, lakini unakuta wanachati tu na simu.
Wanaona kero, fujo.
Fujo, nyinyi nendeni kacheze, we dada wachukua wanaenda nayo kule.
Fujo tena.
We nini chukua nenda nao kule, kwa sababu ndivyo. Kwa hiyo sio swala tu la busy. Ndio maana tunawaelimisha sasa kwamba swala hili la malezi ni la msingi, kwamba mtu utenge muda, uache maswala yako ya ubize, kuwa na muda na mtoto wako, msaidie. Na hili kama likiwezekana, naamini tutakuwa na jamii bora, jamii inajitambua, jamii ambao viongozi watatoka humo. Kwa sababu hata sasa hivi ikifikia mahali tu kwenye jamii tuseme nani anaweza kuwa kiongozi, watu vichwa vinauma kwa hivi ni nani? Hivi nani anaweza kafiti kuiongoza jamii hii?
Nani sasa?
Hivi ni nani? Tunapata shida kwa sababu mifumo mingi ya malezi tulikotokea haiko sawa sawa. Ndio maana sasa tunarejesha, tunajaribu kuwakumbusha watu warudi sasa kwenye swala zima la msingi ili tuweze kupata jamii bora, jamii sahihi.
Kuna tija sasa hata hizi training pia wazazi wafanyiwe training ya jinsi ya kuwalea watoto wao.
Ni lazima kwa sababu hakuna staili moja ya kumlea mtoto, lakini kuna umuhimu wa kutengeneza washa mbalimbali sasa kwa ajili ya wazazi.
Tuwe makini na wasichana wetu wa kazi, lakini lazima tufanye uchunguzi kabla tujamleta msichana wa kazi. Na kwenye kila jambo lolote mtoto wako anaokuambia labda dada akafanya hivi, fanya uchunguzi kwanza, usilichukulie tu kirahisi rahisi, sawa? Na kama daktari alivyosema, lazima tuwe na taratibu ambazo inabidi tufuate kabla tujamleta msichana wa kazi nyumbani. Hii ni meza ya funzo, dakika 30 zimeshapita na ndo tunamalizia malizia hivyo, lakini siwezi kumalizia bila kuwapa shout out wadhamini ambao wamenipa nguvu. Dash Communication wanapatikana Mbezi Goiga, wanadili na mambo ya usambazaji wa vitu ambavyo vinatumia teknolojia zaidi. Kutaka kamera matata nzuri, Dash wanaweza kupatia. Lakini kama unataka kufungiwa CCTV, kama mzazi unataka CCTV ili uweze kucapture matukio yote ambayo mwanao anafanyiwa, basi ni Dash Communication. Nambari zao za simu ni 0754 283 590 au 0784 283 590. Asante sana kwa Seascape Hotel, wanapatikana maeneo ya Jangwani area. Wao ndo wametudhamini, wametupa ile eneo hapa kufanyia production. Asante sana, mimi naitwa Lucy John Bosco. Usisite kusubscribe channel yetu ya YouTube at Meza ya Funzo, Instagram, Facebook and Twitter Meza ya Funzo. Kwaherini.